Asante sana Mheshimiwa Ndakwa, padri wetu, governor na spika wetu na wakazi wa Malava. Mulembe. Mulembe tena. Asanteni sana, na mimi nimefurahi kurudi hapa Malava sababu tumetembea hapa sana. Huyu Ndakwa tumetembea na yeye, hawa MCAs wetu hapa wote, nafikiri nimetembea ward karibu tatu hapa Malava, hata wakati tulikuwa na mbunge wetu aliyetuacha Mheshimiwa Malulu, pia tulikuwa tumetembea na yeye. Faruk tumetembea na yeye hafla mingi za empowerment na makanisa. Na nyinyi watu wa Malava ni wangwana ajabu, nyinyi watu wazuri sana. Mimi sijaona watu wazuri kama Wakabras, watu wangwana, watu wakarimu na watu watulivu. Na mimi wakati namsikiza huyu Ndakwa akiongea, nikaona kweli ni kiongozi na ni kiongozi mtulivu, vile Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa kiongozi mtulivu. Na padri ametuambia kazi ambayo ilianzishwa kwa hii kanisa ya St. Teresa walianzisha na Mheshimiwa Malulu Injendi, na yule ametuita hapa kuja kukamilisha hiyo kazi ni huyu Mheshimiwa Ndakwa na padri wetu. Wamefanya vizuri, hawajafanya vizuri? Kwa hivyo ni kuonyeshana hata matakwa ya Mwenyezi Mungu ni ile kazi ambayo Malulu alikuwa ameanzisha, huyu Ndakwa amalizie, ikiwemo ya kanisa na hata ile ya huko nje ya mashule, ya barabara ambazo zinajengwa, ya maji, ya kuunganisha watu na stima, mambo ya affordable housing, mambo ya wakulima wetu. Hayo yote ishara ni kuwa Mwenyezi Mungu anatutakia mema kama wanakabras, watu ya Malava, na anataka hiyo kazi iendeshwe na huyu Ndakwa. Nyinyi mmeona hiyo ishara kweli? Unajua padri, sababu ni kazi ya Mungu na ni ya kanisa, si angeita mtu yeyote, lakini Mungu amemwelekeza amualike Mheshimiwa Ndakwa, na Ndakwa na yeye atualike sisi kama marafiki wake. Na hivyo umetualika Mheshimiwa Ndakwa, nataka nikuhakikishie kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu na kwa matakwa ya watu wa Malava, ukiwa mbunge wa hapa baada ya uchaguzi mdogo unaokuja, sisi pia tutaendelea kuungana na wewe kuhakikisha ya kuwa kazi ya Malava haitasimama hata kidogo, iwe ni ya kanisa, iwe ni ya mashule, iwe ni ya barabara ya kuunganisha watu kwa stima, kazi yote ambayo inafaa kufanywa na serikali. Na umefanya vizuri, umehesabu viongozi waliokuwa hapo mbeleni na ukasema wamefanya kazi na serikali zilizokuwa. Mheshimiwa Malulu Injendi mwaka wa 2022 angefanya kazi na wengine, lakini alichagua afanye kazi na William Ruto ili tuunde serikali ambayo itawatuunganisha sisi wote kama Wakenya. Na Mwenyezi Mungu alipomchukua Mheshimiwa Malulu Injendi, alikuwa anawapenda na alikuwa amewajali watu wa Malava sana. Hiyo nasikia Faruk akisema hapa, akiingia bunge jina la Malava lilikuwa kipao mbele. Ndiye alikuwa naibu wa mwenyekiti wa kamati ya elimu. Mambo ya elimu, akiongelea mambo ya walimu na elimu, alikuwa pia mambo ya mashule ya Malava haachi nyuma. Na huyo kiongozi alifanya kazi na serikali sababu alitakia watu wa Malava maendeleo. Mimi nakubaliana na Ndakwa na vile hata chairman wa Interfaith amesema tuendelee kufanya kazi na serikali ambayo iko, ili kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu na vile ilikuwa maombi ya marehemu Malulu Injendi, maendeleo ambayo alipangia watu wa Malava iwafikie. Na nimesema tukiwa hapa kanisa la African Church of the Holy Spirit, mimi sababu tuliingia bunge mwaka moja 2013 na Mheshimiwa Malulu, mipango ya maendeleo ya Malava, tumefanya mambo mengi ya kupanga maendeleo ya Malava na yeye na huyu spika wetu.
Mwaka wa 2022 wakati amechaguliwa, Mheshimiwa Wetangula akakuwa spika wetu, akaunganisha viongozi wote wa Western Kenya. Na mimi kama kiongozi wa wengi, mimi ni ex officio wa ile caucus ya Western Kenya. Mimi nakuanga hapo, wakikutana lazima nikae hapo, ili wakipanga mambo ya budget, speaker ananiambia hakikisha imegawa vizuri na pesa imeingia kwa budget ili maendeleo ifikie watu ya Western Kenya. Kwa hivyo mimi naelewa Ndakwa, mimi naelewa yale mambo ambayo Malulu alikuwa amepanga ya maendeleo hapa Malava. Ile mambo ameweka kwa kabati pale bunge, iko ingine iko, unajua kuna yenye inawekelewa kwa meza, ingine hapa kwa drawer chini, ingine imewekwa kwa cupboard hapa nyuma. Hiyo yote mimi najua mahali iko. Na mimi siwezi pea mtu mwingine isipokuwa huyu Ndakwa, sababu nimeona huyu ni mtu muongwana, si ni mtu muungwana? Mtamleta bunge jameni? Mtaleta Ndakwa bunge? Mumeamua Ndakwa aje tufanye naye kazi kwa bunge, na mimi nipelekane na yeye bumper to bumper kwa mambo ya maendeleo, nimuonyeshe mahali anapiga kona, mahali anashika kitu, anakimbiza nyumbani kwanza, alafu anarudi Nairobi, anasema watu wa Malava bado hajapata kitu. Sio ndio mambo ya kujipanga? Na huyu Ndakwa ni mtu mchachari, huyu ni mtu anajua kujipanga, si amekuwa MCA na tumefanya kazi na yeye. Mimi nimempiga darubini, nimeona huyu ni kiongozi ataweza kupeleka Malava mbele. Kweli si kweli jameni? Si mnamjua? Si mnamuona? Kura mumemwekea? Mtaomba Mwenyezi Mungu siku hiyo muamke asubuhi mapema, ikifika saa 2 polling station yote tuwe tumeweka Ndakwa, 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 Ndakwa. Hata wale wanaongea Kikuyu hapo watasema Ndakwa wakwa, Ndakwa wakwa. Hiyo ni kusema Ndakwa wangu. Mtaenda mkisema Ndakwa wakwa, Ndakwa. Hiyo siku itakuwa namna hiyo. Na mimi akija bunge tupangana yeye na spika na Rais William Ruto, si ndio? Sababu Malulu Injendi alikuwa ni rafiki wa karibu wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais najua atatembea hapa, lakini hata tukiwa hapa tumekuwa naye huko Masaini, huko Narok, na tulimwambia jana usiku tutaamka mapema na spika ili tuje tusome hapa Malava leo, na akatuambia tukija tuwakumbushe yeye sio tu jirani, yeye ni ndugu na ni rafiki ya watu ya Malava, na anawaomba kwa heshima mumpatie huyu Ndakwa waweze kukamilisha ile kazi ya maendeleo ambayo walipanga na Malulu hapa Malava. Tuko pamoja jameni? Tuendelee tusiendelee? Huyu Ndakwa amesema vizuri sana. Uongozi sio matusi. Uongozi sio uchochezi. Uongozi sio kugawanya watu. Na ni kweli, ukiwa kiongozi ambaye kazi yako ni matusi, ni chuki, hasira, uchochezi na kugawanya watu, wewe sio kiongozi hata kidogo. Na huyu Ndakwa amesema vizuri, yeye atakuwa ni kiongozi wa kuzingatia maendeleo na matakwa ya watu wa Malava, sio chuki, sio uchochezi, sio ukabila, sio matusi. Ndakwa, endelea kuwa hapo. Wewe naona miaka hapo ya mbeleni, mimi tutapangana ili hiyo kiti ya leader of majority ama chairman ya budget, ukikaa bunge hii term, ukienda term ya pili, hata wewe unaweza endesha. Si mtu ya kuunganisha watu anafaa kukaa akipanda ngazi. Ndakwa mtampandisha sasa kutoka MCA aende mbunge. Akija bunge nipange yeye akuwe chairman na akuwe leader of majority. Mambo ni kupangana namna hiyo. Ama mnaona kama sisi hatupangani? Nyinyi mtatupanga? Hata huyu Weta mtampanga? Huyu Papa wa Roma mtampanga? Na William Ruto mnampanga ya two term. Mnampanga ya two term ya 2027. Amalize yake hii term ya kwanza, aende term ya pili, tusaidiane naye na Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula na viongozi wengine. Na hapo mbele nyinyi watu wa Western, ile kazi Wetangula ameanzisha ya kuunganisha viongozi wa Western, Mkae kama mmeungana namna hiyo, tupangane hapo mbele hapo 2032. Na mimi nikipiga darubini vizuri, na huwa sikosei sana, ile kubwa ni rahisi sana itoke hapa Rift Valley ikuje hapa Western. Inawezekana, haiwezekani? Mtajipanga. Sasa mumeamua sisi wote saa hii tukae kwa serikali. Mumeamua. La mwisho, Mheshimiwa Spika, sababu uko hapa na tuko kwa kanisa la Katoliki, niwashukuru nyinyi wana Katoliki sana, sababu mmekuwa mbele sana mambo ya kukinga mambo ya jamii na familia zetu nchini Kenya. Na Mheshimiwa Spika, unaelewa ya kuwa tulipitisha mswada kati ya miswada 8 ambazo rais alitia sahihi wiki iliyopita. Mswada mmoja ambao ni wa matumizi mabaya ya kompyuta na mitandao ya kijamii. Na kati ya malengo ya hiyo sheria ni kukinga kanisa dhidi ya dini potovu ama cultic behavior and religious extremism. Lengo la pili na muhimu sana, padri, lilikuwa ni lengo la kulinda familia zetu kutokana na mambo potovu ya ngono na maonyesho ya ngono kwa mitandao, pornography. And Mr. Speaker, unajua wale watu ambao ni wa matusi, wale watu ambao ni waporojo, they have been peddling lies that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill or Act is there to undermine the rights of Kenyans to communicate or to engage with each other on social media. Far from the truth, the Computer Misuse and Cybercrime Act of 2025 is designed or was modeled to protect the Kenyan families, families that have suffered. The proposal of that bill, because it was not even a government bill, it was a bill sponsored by the member for Wajir East, the Honorable Daud Aden. He told us that as a Muslim leader, he has seen the suffering of families where people, adults, are accessing pornographic sites. They leave their gadgets, their children access the same pornographic sites, and we are destroying the fabric of our country through access to pornographic sites. That is what that bill sought to protect. It sought to protect our nation from religious extremism and cultic behaviors, the kind of thing that we saw happen in Shakahola some years ago. And everybody was asking, where was the government when so many people died in Shakahola? Leaders in the National Assembly took it upon themselves to pass a law that will ensure we do not use our websites or our digital space to recruit terrorists, to eneza ama to spread religious extremism, or even to encourage children and adults to access pornographic sites. And when you see that bill outlawing or saying that the commission that is set out in that bill can pull down a website, it is those websites that are spreading pornographic content that can be pulled down. If you have a business website, if you have a website to educate Kenyans, nobody will pull it down. But we cannot allow pornographic content to go unfiltered, to go without sanctions, and that is what that law sought to protect. And Honorable Speaker, I must thank you, because when you presided over the debate of that bill, and I was seated there throughout, not a single member of parliament objected to that bill, because we all knew we are protecting our children, the children of Kenya, from the kind of bad things that we have seen online. Sio haki ya kuwa tuwafungulie watoto wetu mambo ya pornography, na ikisemekana hiyo mitandao inaonyesha pornography ifungwe, wengine wanaleta mambo ya uongo kusema hii bill iko namna hii, iko namna hii.
Na ndio niliomba juzi, tafadhali tuwe watu wa kusema ukweli, sababu tunaweza kusoma soma ile bill, it is now an act of parliament, you will see it causes no harm to anybody other than protecting the children of our country and protecting the social fabric of our nation. Kwa hayo mengi mimi sitaki kusema zaidi. Nimesikia Faruk amenunulia watoto mkate pale, na mimi nimeona iko warembo wa secondary naona pale. Na mimi ni baba ya warembo, niko na wasichana kwangu nyumbani. Sababu nimeona hapa iko vijana, nitaleta wasichana wangu watembee hapa siku ingine, nione kama watabahatika. Lakini leo sababu nimepata wasichana pia, na mimi nitawapea 50,000 ya mkate ili pia wakule mkate. Nimesikia pia kuna basi inatafutwa ya shule. Si mmesema iko basi inatafutwa ya shule? So mwalimu unaweza kujia, iko basi inatafutwa ya shule. Sasa si Faruk amewambia Ndakwa ndiye ataleta hiyo basi. Mnataka huyu Ndakwa alete basi ama asilete? Alete asilete? Alete basi. Ataleta akiwa mbunge ama akiwa wapi? Akiwa mbunge. Asante. Huyu Ndakwa mimi ukiapishwa kama mbunge, si spika huyu ndiye ataapisha huyu Ndakwa. Akiinua Biblia aseme niko, ainue kwa mkono wa kulia aseme na hapa nitakuwa mwaminifu kwa watu wa Malava. Siku ya kuweka hiyo Biblia chini nitakuonyesha mahali tutatoa basi, tulete basi hapa ili wewe uanze kazi rasmi na watoto wa Malava. Kwa hayo mengi pia
Tutangaze ama tutatangaza spika?
haya, nafikiri ya kanisa mkubwa yangu akitoa na mimi nitasindikisha yeye. Mkubwa wangu spika, nimkaribishe ndugu yetu Mheshimiwa CPA Fernandes Barasa. Si huyu gavana ni gavana wa nguvu, na unaona tena ni mtu mtulivu. Unajua, nilifika hapa nikaona gavana, nilijua spika tumekuja na yeye ni Mkatoliki. Nikaona gavana na yeye amevaa rosary kama ile Malulu Ijendi alikuwa anavaa. Sasa nikajua hapa kweli tuko kwa Wakatoliki, na huyu gavana ni mtu wa nguvu na kiongozi wa nguvu. Muendelee kushikilia yeye. Asanteni na Mungu awabariki, na karibu gavana.